Sawa. Pedro Gonçalves ndiye ambaye anachambuliwa sana kutokana na kiwango chake, timu inavyocheza, rotation ya kikosi, lakini wachambuzi wanasema Yanga hii si kwamba ina kikosi finyu, lakini kocha ndiye anafanya timu ionekane ina kikosi finyu, lakini Yanga ina kikosi kipana. Kwanza swali langu, na unaweza kukiri, ni kweli Yanga ina kikosi finyu?
Hapana.
Yanga ina kikosi kipana.
Yes.
Mnandi aliuliza swali hapa, kama una kikosi kipana na timu ina wachezaji 28, iweje unapata majeraha wachezaji kadha, unalalamika wakati una wachezaji wengine wapya uliowasajili hawachezi na una wachezaji wengine wa zamani pia hawapati nafasi ya kucheza?
Kwanza ukimwona mtu anayezungumza hivyo ni hoja mbovu sana. Katika hoja ambazo za msingi ni hoja mbovu, kwa sababu unaweza ukawa una wachezaji takriban 20 na kitu, lakini ukawa una wachezaji wako ambao wanawazidi wale wengine viwango na wakawa ni moja kati ya squad zako ambazo zinaweza zikakupa matokeo popote. Yani ni silaha zako ambazo unaziamini wewe kama mwalimu. Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha Pedro anaamini silaha zake. Katika zile silaha zake mpaka sasa hivi 60% ya zile silaha ni majeruhi. Majeruhi yamesababishwa na kuwa na ratiba mbovu sana ya ligi, kwa maana ya kwamba tunacheza mchezo leo, kesho tunapumzika, tunacheza mchezo mwingine unaofuata kesho kutwa, tunacheza tena mwingine. Hii ni ligi ambayo ratiba imekuwa ni mbovu sana kwetu na imezalisha majeruhi wengi sana, wengi sana. Unaweza ukaona kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba tulipata majeruhi Dickson Job, moja kati ya mabeki ambao ni watumainiwa sana, na unaweza ukaona ubora wake Dickson Job, wewe unaujua, umeelewa? Hata kama una kikosi kipana, lakini ubora wa Dickson Job unaujua, huwezi kuacha kumpanga kama ikiwa ni mzima. Sawa, tumekwenda kwenye mchezo mwingine, tumetengeneza injury tena nyingine. Beki tena Ibrahim Bacca umemwona amekuwa ni injury, umeelewa bwana. Ukiangalia tena kwenye eneo lingine la mastriker wetu Adepo amepata injury, Prince Dube amepata injury. Una wachezaji hawa ambao ni moja kati ya wachezaji bora na wategemezi kwenye kikosi chako, ukawaweke benchi, unahitaji matokeo, alafu ukamweke mtu ambaye sio first 11, sio mchezaji wako pendwa sana katika wachezaji wanaoamua matokeo. Siku zote kama umefuatilia masomo na taaluma za walimu, mwalimu anahitaji matokeo.
Lakini swali langu linakuja, una mchezaji kama Aziz Andabwile, Lassine Kouma, Kibwana Shomari, Farid Mussa, Salumu Abubakar Sure Boy, hawa hawawezi kukupa matokeo hayo unayoyasema kwenye mechi dhidi ya TRA?
Sio tu TRA, katika michezo mingi umewataja wachezaji ambao ni sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Narudi tena pale pale kusema kwamba kuwa na kikosi kipana sio swala. Swala ni kwamba una kikosi kipana, hauna injury, unaenda na wachezaji ambao unaamini katika uwezo wao ni bora kuliko wachezaji wengine. Takupa mfano mdogo. Kipindi cha nyuma
Hujajibu swali langu, lakini kabla ya kwenda kwenye huo mfano mwingine, hujajibu kwanza swali.
wanaweza wakanipa matokeo. Swali lako linauliza kuwa nao wachezaji hawawezi kukupa matokeo. Wanaweza wakanipa matokeo au wasinipe matokeo, kwa sababu ni mchezo ambao unachezwa. Sababu hata hao waliokuwepo hawakunipa matokeo kwenye mchezo wa TRA, wamenipa sare. Hata hao ambao walikuwa nje nao pia wangeweza kunipa matokeo, wangeweza kunipa sare au wakafungwa, aidha wakashinda. Yote yanawezekana kwa sababu ni wachezaji wangu. Umeelewa? Na
Utaona kama nakubana, lakini hoja za wachambuzi ziko hai.
wewe ubani,
Una wachezaji ambao unasema wana uchovu baada ya mechi back to back. Mechi kama na TRA, kwa nini usimweke apumzike Mohamed Hussein pamoja na Israel Mwenda, mechi umpe Yao Kouassi kama tayari amepona, mpe na Kibwana Shomari? Kwa nini ucheze na Mohamed Damaro pamoja na mtu kama Duke Abuya? Kwa nini usimpe mechi hiyo Lassine Kouma pamoja na Azizi Andabwile? Wanaweza kucheza. Kwa nini kwenye mechi hiyo uendelee kung'ang'ania mchezaji mwingine ambaye mtu kama Pacome Zouzoua ambaye ametoka majeraha juzi tu, kwamba mechi kama hiyo labda ungemwacha labda akatazama kwanza mchezo, lakini una mtu kama Farid Mussa angeweza kukupa zaidi. Kwa nini usimpe nafasi?
Kwanza unatakiwa ujue Yao Kouassi alicheza mchezo ule, pengine labda
Aliingia baada ya Israel kupata maumivu.
Unapoingia ina maana umeshiriki, na unapokuwa kwenye first level, unapokuwa kwenye sehemu ya kikosi ambacho kitatumika kwenye mchezo ule, basi wewe moja kwa moja ni mchezaji ambao unaingia kama wachezaji wengine. Utofauti ni wa kuanza na kutokuanza. Ndio maana unaweza ukaona alianza Prince Dube, lakini dakika chache aliumia, akaingia Mwanengo, Emmanuel Mwanengo. Kwa hiyo sio vitu vya kujaji sana, kwa sababu
Lazima tujaji, na ndio maana wakati naanza hapa nimekuuliza, mimi nataka kupata ufafanuzi kutoka kwako, wewe ni mtu wa Yanga. Hoja za wachambuzi kwamba huwezi kusema Yanga na kikosi kipana kama leo unakuja kulalamikia ufinyu wa ratiba na majeruhi. Nikasema ngoja nitaanzia hapa hapa. Nimekuuliza swali, Yanga na kikosi finyu ana kikosi kipana, ukasema ana kikosi kipana. Nimekutajia kama ana kikosi kipana, unalalamikiaje wakati una wachezaji kama Azizi Andambwile, Lassine Kouma, mtu kama Abubakar Salum Sure Boy, hujatuambia kama ana majeruhi, mtu kama Faridi Musa, watu wanajua kama yupo. Kwa nini uje kulalamika baada ya kupata mechi back to back pamoja na wachezaji wengine kupata majeraha? Maana yake ndio wachambuzi wanakuja sasa hapo kwamba basi wewe una kikosi finyu.
Hoja zao sio za msingi. Hoja zao sio za msingi kwa sababu narudia tena kusema vile vile kwamba ukiwa kama mwalimu wa timu ya mpira unaamini ile squad yako ambayo inaweza ikakupa ushindi, squad yako ambayo inaweza ikakupa matokeo, lakini ukiwa una wachezaji wengine pia, umeelewa? Labda tu kitu kimoja cha kukusaidia ni kuwashauri wachezaji kwamba unapoona umeletewa mtu ambaye ana kiwango kikubwa zaidi yako, unachotakiwa kukifanya ni kuingia chimbo la kupambana, yaani kwa maana ya kwamba kuongeza juhudi, kupambana, mazoezi kwa wingi, kuhakikisha yule anayekuja na wewe unaweza ukampa challenge. Kwa mfano ukiangalia pale Simba ziko namba mbili nyingi sana za kimataifa zimeletwa, lakini zilikuwa zinashindwa kufua dafu mbele ya nani? Ya Baba Esther Shomari Kapombe. Lakini ukiangalia upande wa Shabalala ziko namba nyingi za kigeni zimekuja, lakini zimeshindwa kufua dafu kumtoa kwenye njia ya Shabalala. Ni namna gani wanapambana kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa na kumwaminisha mwalimu. Mwalimu wa kigeni sio mwalimu wa Kiswahili, sio mwalimu ambaye unaweza tu wewe ukaamka ukashauri na akafanya. Mwalimu wa kigeni ni mwalimu ambaye anaangalia talent, anaangalia uwezo, anaangalia good performance, anaangalia nini unampa mazoezini. Kama humpi kitu ambacho ni sahihi mazoezini, nini utamshawishi akupange? Unataka nini ampange? Eh? Kwa hiyo mimi maneno ya wachambuzi kwangu mimi ni hoja ambazo hazina mashiko. Kwa mfano, labda nikikuuliza wewe kama mtangazaji, unahisi ni kwa nini Ladack Chasambi hachezi? Mara ya mwisho kumuona Ladack Chasambi amecheza pale Simba ilikuwa lini? Unakumbuka?
Sasa hapo mtu atasema unataka unajitafutia sehemu ya kukimbilia baada ya kuulizwa una wachezaji kama Abubakar Salum Sure Boy, una mchezaji kama Faridi Musa Mariki, una mchezaji kama Kibwana Shomari, una Lassine Kouma, Azizi Andambwile, mechi na TRA, na bado unaumiza kichwa kwamba kwa ajili ya majeraha. Unataka kukimbia, unaniuliza swali la kwa nini achezi Ladack Chasambi. Watu watazani hivyo.
Kwanza kwa nini TRA?
Ni timu ya kawaida kwamba level zake ni timu ya daraja la kati.
Yaani kwa nini uizungumzie tu mechi ya TRA? Kwa nini huyu hakucheza, huyu hakucheza? Umerejea mechi za Dar es Salaam Young Africans. Sure Boy amecheza mechi dhidi ya Namungo, Lassine Kouma amecheza mechi dhidi ya Polisi, Kibwana Shomari amecheza. Hao wote unaowazungumza wewe, mchezaji ambaye ana muda kidogo hajacheza ni Faridi Musa ambaye mara ya mwisho alikuwa na injury. Kama ameshakuwa sawa, taarifa zake sijazipata. Anyway, kama ameshakuwa sawa ni sehemu ya mchezaji wetu. Mwalimu ikimpendeza anaweza akacheza, lakini kwangu mimi sio hoja ya msingi sana kwamba kwa nini hawa wachezaji hawachezi, na wakati kama ni mfuatiliaji mzuri Faridi Musa no Sure Boy amecheza mechi dhidi ya Namungo. Kibwana Shomari amecheza mechi kadhaa nyingi tu mpaka kuna mechi mmoja hivi aliumia pale KMC. Mlishuhudia akapelekwa hospitali, alipewa nafasi ya kucheza. Mwalimu anawapa nafasi wachezaji wote takriban. Unaweza ukamuona bwana mdogo Minju naye alipata nafasi akacheza. Yuko bwana mdogo mmoja hivi ametoka kikosi B, ana miaka 16, naye aliingia kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Alitoka Pacome Zouzoua, bwana mdogo akaingia jezi namba 71. Yani fuatilieni Yanga mtaijua kwamba inatoa nafasi kwa vijana.
Usikae tu kusema kwa nini Faridi Musa na kwa nini TRA. Ndio maana nasema kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo inatoa nafasi kwa wachezaji wake. Tumeona wachezaji wengi wakipata nafasi wakicheza. Lassine Kouma amekuwa akipata nafasi anacheza. Azizi Andambwile amekuwa akipata nafasi anacheza. Sio kila mchezo unataka umtumie mchezaji acheze. Kuna michezo mwalimu ikimpendeza atafanya hivi. Nakumbuka mwalimu sio tu kwamba yeye tu peke yake. Kuna video analysis yule naye anamwambia mwalimu kuna huyu fanya mabadiliko, huyu fanya huyu, kwa sababu yeye ndo anayesoma mchezo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo vitu vingine mwalimu wampunguzie, kwa sababu ni management ile ni benchi lile la ufundi ambalo linafanya mambo yote. Umeelewa? Lakini nilikuwa nakurudisha nyuma kwenye good performance ya mchezaji kwenye eneo ambalo nakumbuka mwaka jana alizungumza Faridi Musa. Faridi Musa alisema kwamba aliulizwa unajisikiaje sasa hivi hupati nafasi uchezi? Akasema brother, hata kama ni wewe una Pacome Zouzoua kwenye eneo moja, una Clatous Chota Chama kwenye eneo moja, kaka, ni kazi kubwa sana kutoa nafasi. Yaani yeye kama mchezaji anasema, anakiri wazi kwamba anashindana na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, ambapo anaamini hawezi kupata nafasi, labda ikimpendeza mwalimu kwenye zile dakika ambazo mwalimu imempendeza anaweza akampa nafasi. We nani unabisha?
Na mimi binafsi sasa, kama sikukati kauli nazungumza kwa upande wangu, ningeiona hiyo interview ambayo Faridi Musa anakiri kwamba hawezi kupata nafasi mbele ya Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama, ningemshambulia kama Mtanzania mwenzie. Nakumbuka aliwahi kushambuliwa Kibwana Shomari, alicomment kidogo tu baada ya ujio ya Okwasi kwamba kazini kwangu kuna kazi. Alishambuliwa sana, akaambiwa basi hauna hadhi ya kucheza Yanga kama unakiri kabisa kwamba kazini kwako kuna kazi. Mimi ningeiona hiyo interview, nazungumzia mimi binafsi, ningeiona hiyo interview ya Faridi Musa anakiri hawezi kupata namba mbele ya Pacome pamoja na Clatous Chota Chama, ningemshambulia.
Fuatilia interview alifanya Isa Dede, Chumvi ya Mawe, Umoja wa Kimataifa. Labda nikwambie kitu kimoja.
Unahisi alikuwa sahihi Faridi?
Yes, alikuwa sahihi.
Usahihi wake ulikuwa sehemu gani?
Kwanza sio yeye tu, mpaka Kibwana Shomari wote alikuwa sahihi kwenye ku appreciate.
Alikuwa sahihi sehemu gani?
Kuna nyakati lazima ukubali kwamba Chidi wa Kajenjere ni moja kati ya wachambuzi na watangazaji wa kipindi cha michezo bora kuwahi kutokea kwenye hii industry ya hawa vijana wadogo wadogo wanaokua. Lazima ukubali uappreciate Chidi ana kitu kuliko watu wengine. Yaani mimi ni mtangazaji na appreciate Chidi kitu alichokuwa nacho. Kwa nini sifanye hivyo? Faridi Musa alisema kwa sababu ana appreciate uwezo wa Pacome Zouzoua, ni mali, ni mtu hatari sana. Umeelewa? Kibwana Shomari alizungumza ukweli kwamba kazini kwangu kuna kazi, kweli ameletewa mtu. Na wewe mwenyewe ukimuona Yao Kouassi Attohoula unaona kweli huyo hapa. Yaani ni miguu spana, miguu ya spana plies, unaijua plies ilivyo. Yaani unaona kabisa ni mtu na nusu. Yeye mwenyewe ana appreciate uwezo wa Yao Kouassi. Wewe nani usi appreciate? Kikubwa tu ni kwamba ni kuwashauri tu wachezaji wetu wa Kitanzania. Tuna kila sababu ya kuongeza spidi, kuongeza nguvu, mazoezi, kuhakikisha kwamba tunakaa sawa. Lakini Chidi, sitapenda uondoke hivi hivi kwa sababu una staili yako wewe ya uondokaji. Sitapenda uondoke bila kuhoji kwa nini mpaka sasa hivi Ladack Chasambi hajacheza.